Kama una degree, umeenda shule, umesoma kitu fulani, ama una ujuzi fulani ambao umesomea, ama pengine wewe ni professional kwenye eneo fulani, ni muhimu kuelewa huu kweli mchungu kwamba kuwa na elimu ama kuwa na maarifa ni jambo moja, lakini kuwa na uwezo wa kuyabadilisha maarifa kuwa fedha ni jambo jingine kabisa. Na ndio maana watu wengi ambao wameenda shule, wamesoma, wana maarifa sana, wana struggle sana na uwezekano wao wa kuweza kubadilisha elimu kuwa fedha. Sizungumzii watu wenye degree tu, nazungumzia watu ambao wana ujuzi, watu ambao wamesomea, wana professional fulani ama chochote kile ambacho umesomea na unahisi unatakiwa kuingiza fedha kupitia hiyo elimu ama hiyo taaluma yako. Usipoelewa haya mambo tunayozungumza sasa hivi itakuwa ngumu sana upande wako, kwa sababu mambo huwa ni mazito, na kadri muda unavyoenda hali ndio inazidi kuwa mbaya zaidi, kwa sababu kila siku watu wanatoka vyuoni na kila siku watu wanazidi kuingia kwenye soko la ajira ambako ajira za moja kwa moja hazipo. Kwa hiyo the better you learn mapema zaidi inakuwa bora zaidi upande wako. Sasa kwenye video hii tutaenda kujifunza mambo mazuri zaidi kwa namna gani tunaweza kutransform kile kitu ambacho tumejifunza shuleni, ujuzi wako, taaluma yote ambayo uko nayo, kuibadilisha kuwa kitu cha thamani ambacho unaweza kuuza na kuingiza pesa, ama kwa lugha rahisi kubadilisha degree kuwa pesa. Binafsi huwa naamini hivi, maarifa ambayo hayawezi kukusaidia wewe kubadilisha maisha yako na kubadilisha maisha ya watu wengine ni bure kabisa. Knowledge is not power. Knowledge is potential power. Knowledge inakuwa power pale inapokuwa na nguvu ya kuweza kutatua changamoto na kuleta suluhu kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo niseme tu kwamba kama umeenda shule, umesoma degree yako, umesoma diploma, una masters, una chochote kile ambacho umesoma, lakini umeshindwa kukitranslate na kukiweka kwenye maisha yako ili ukitumie kuzalisha, kufanya maisha yako yawe bora na maisha ya watu wengine, tuseme tu kwamba ukweli ni kwamba utakuwa umeferi kwa kiwango fulani kwenye hiyo elimu yako. Na ndio maana tunaona kuna watu wengi wameenda shule, wamesoma, wamejifunza, lakini wanakuja kufanikiwa wakiwa wanafanya kitu kingine. Ndio maana tunasema sio lazima uingize fedha kupitia kitu ambacho umesomea moja kwa moja. Kuna vitu vingi zaidi unaweza kujifunza huku mbele na kuweza kuingiza kipato kwa kutumia hivyo vitu. Kama umeenda shule na bado maarifa hayajakukomboa ambayo umesomea, na hapa tupunguze sukari kidogo, tupunguze kuja na hisia. Iko hivi, kwa mfano mimi binafsi kwenye shule yangu ya kwanza, degree yangu ya kwanza nilisoma lugha. Degree ya pili nikasoma isimu, mawasiliano na media Kenya, na degree ya tatu nikasoma mambo ya branding kwenye makampuni. Kwa hiyo nimekuwa kwenye eneo ambalo mi binafsi naweza kulifanya, nalipenda na ni vitu ambavyo navifanya mpaka leo hii. Kwa hiyo binafsi hiyo ni kwa upande wangu. Sasa sijui umesoma nini, lakini ukweli ni kwamba chochote kile unachokisoma lazima kuwe kuna mazingira ya wewe kuweza kukitumia, kuweza kuwa na improvement fulani kwenye maisha yako na kuweza kuwasaidia watu wengine ambao watakulipa moja kwa moja. Na hiyo ndio maana yake. Kwa hiyo kama ulichokisoma hakileti fedha, hakikusaidii wewe kuwa bora, hakileti impact yoyote kwenye maisha yako, hiyo ni failure. Na ndio maana kushindwa kutumia elimu yako kuweza kuingiza kipato is not a problem, kwa sababu kama ni tatizo inabidi tuangalie ni kitu gani ambacho unaweza ukakifanya sasa hivi kikaingiza fedha, hata kama umeshasoma degree ambayo bado haiwezi kukusaidia. Na huko mbele nitaenda kukusanua namna ya kuweza kufanya kama una degree ambayo umesoma lakini bado hujaweza kuibadilisha kuwa fedha. Na ni muhimu nikaliweka hili vizuri. Juzi Diamond amezungumza hapa mambo ya watu kutokulalamika na imekuwa kelele sana. Kwenye mambo ya elimu hapa hauna wa kumlaumu kwanza, hilo tukubaliane, sio mzazi wako, sio serikali, sio chuo, wala kusema kwamba sasa hizi elimu wanatusomesha si wangezifuta. Wewe ndio ulichagua kwenda kusoma hicho kitu. Kwa hiyo jifunze kuwa na responsibility, kuown majukumu yako mwenyewe, kwa sababu wewe ndio ulichagua na wewe ndio ulienda kusoma. Kwa hiyo hauna wa kumlaumu. Na hiyo ukiweza kuiweka vizuri ukajifunza, itakusaidia sana kuweza kubadilisha namna ambavyo unafanya vitu kwenye maisha yako. Hakuna wa kumlaumu kwenye vitu unavyofanya, ni wewe mwenyewe ndio ulichagua kwenda kusoma, na wewe ndio una jukumu la kuweza kutoka hapo ulipo na kwenda extra mile. Kwa hiyo hakuna wa kumlaumu. Take ownership ili uweze kuchukua hatua ya kuweza kujikomboa, kutumia maarifa yako ama kutafuta maarifa ambayo ni sahihi zaidi yatakayokusaidia kuweza kuingiza kipato na kuweza kuwa bora zaidi kwenye kitu unachokifanya. Kulalamika sana, mtu yeyote utakayemlalamikia ama sababu yote utakayoona kwamba hii ni sababu ya muhimu kulalamika, inawezekana ni sababu ya msingi sana, lakini nataka tu nikukumbushe kitu kimoja kwamba hakuna mtu anayejali kuhusu wewe, sio wazazi wako, sio mjomba, sio anti, sio shangazi, sio serikali, sio mtu yoyote yule. Hakuna mtu anayejali kuhusiana na wewe. Ulikuja duniani peke yako, utaondoka peke yako. Kama tayari umeshaingia kwenye taaluma fulani ambayo kusaidii, it's your own responsibility kuweza kubadilisha hiyo. Ukikaa sehemu unalalamika, unadhani kuna mtu anakuja kuokoa, utachelewa sana, kwa sababu ukweli ni kwamba uko peke yako na hakuna anayejali. Na ndio maana hii video inakuja kukupa perspective ya namna bora ya kuweza kubadilisha kile uko nacho na kuanza kuingiza kipato. Sasa ukiwa kwenye mkao wa kula ni jambo zuri, kwa sababu kuna vitu vingi tutaenda kujifunza hapa ili kutoka kuwa mzigo. Umetoka chuo, umesomeshwa na wazazi, wameuza ng'ombe, wameuza mbuzi, wameuza mazao, wameuza viwanja na mashamba, wakainvest kwako, na wewe unatoka unakuja nyumbani unashindwa kuweza kujikimu wewe mwenyewe. Sio achana na wazazi, yani wewe mwenyewe unashindwa kujikimu. Na ndio maana tunasema hii ni video muhimu sana, kwa sababu itakupa perspective ya namna bora ya kuwa vizuri. Kwa hiyo nimekuwa na uzoefu wa zaidi ya miaka 5 kufanya kazi na watu mbalimbali kwenye professional zao, wataalamu, wasomi, watu wenye uwezo mbalimbali. Na kitu kikubwa ambacho nakifanya ni kuwasaidia kuweza kutafuta thamani ndani yao ambazo watazitumia kuweza kubadilisha maisha yao. Kwa hiyo pay attention, andika kila point, kwa sababu itakusaidia sana kuweza kubadilisha perspective, uelewa na kuweza kuingiza kipato. Na huu ni ukweli wa kwanza ambao natamani kila mtu afahamu kabla sijafika mbali. Dunia inatutengeneza kwenda kusoma vitu kulingana na mitaala iliyowekwa. Kwa hiyo inawezekana wewe ni mzuri sana kwenye ubunifu, lakini ukajikuta tu umeenda kusoma PCM. Pengine wewe ni mzuri sana kwenye kuangalia miti na kuweza kutumia miti kutibu watu, ni mzuri sana kwenye hilo eneo, lakini umejikuta uko shuleni ukaenda kusoma historia. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba unajikuta una elimu, una degree, una certification nyingi ambazo huwezi kuzitranslate moja kwa moja, lakini una vitu vyako vidogo vidogo ambavyo ungeweza kuvitumia. Na ndio maana kwenye elimu kuna njia mbili. Kuna hii njia ya kawaida ambayo wote tunakulia tunapitia, unaenda shule ya msingi, unaenda sekondari, unamaliza form 6, unaenda degree ama diploma kusomea kitu ambacho kiko kwenye mtaala, hata kama wewe mwenyewe ukipendi, hata kama kulikuwa kuna mazingira ya kuweza kuwa na option nyingine ya kuchagua. Kwa hiyo unajikuta kwamba umesoma kitu ambacho sicho ulichokuwa unakitaka. Sasa ugumu wa hili kwamba wachache wakitoka huku wanaweza kupata ajira wakajiongeza na kuweza kuendelea. Lakini iko aina nyingine ya elimu ambayo badala ya kuanzia shuleni, yani badala ya kwenda kusoma ujuzi fulani, unaenda kwanza sokoni, unaenda kuangalia jamii ina changamoto gani, kuna shida gani iko mtaani, kwa sababu pesa ziko kwenye matatizo ya watu. Kwa mfano kwenye programu zetu, badala ya kuanza kudili na wewe kusumbuka na ukasome kitu fulani, ni lazima kwanza tuangalie uko na nini ambacho kinaweza kutatua changamoto sokoni. Kwa hiyo kwa mfano, wewe ni unaweza kufanya ubunifu, unaweza kutengeneza content, unaweza wa kuandika matangazo, chochote kile unachokiweza. Ni lazima tuangalie, je, kuna nini sokoni ambacho unaweza kutoa thamani, na hapo ndiyo itakuwa sehemu sahihi ya sisi kuweza kukupa maarifa sahihi na uwezo wa kwenda kufanya hicho kitu ambacho unatamani kwenda kukifanya. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunaanzia sokoni kuangalia tatizo, zeni tunaenda kujifunza kitu ambacho kitatusaidia kuweza kutatua tatizo. Sio kama unaona tofauti. Kwa hiyo mifumo yetu ya elimu inatupeleka kwenye taaluma, tukifaulu, tukitoka na vyeti ndio tukatafute vitu vya kutatua. Na hapo ndipo kunakuwa kuna mismatch. Kwa hiyo kinachotokea hapo ni kwamba unaanzia sokoni, unaangalia kitu, then unaanza kujifunza kujenga uwezo, ukishakuwa bora tayari unajua sokoni kuna kitu kinakusubiria. Sasa hii ni kitu cha kwanza ambacho ni muhimu sana kukielewa. Lakini jambo jingine ambalo ni la muhimu sana kulielewa ni ukweli kwamba kama una elimu yako, naamini kuna kitu ambacho unaweza kukifanya right away kuanzia hapo, hata kama hakiendani na elimu moja kwa moja, lakini una uwezo wa kutatua vitu fulani fulani kwenye jamii.
Kwa hiyo unakuta kwamba kuna kazi na kuna ajira. Sasa watu wengi huwa wanatafuta ajira, na hapo shida ndipo inapokuja, kwa sababu kazi ziko kila mahali. Wewe kama umesomea marketing, si kuna kazi nyingi za kwenda kusaidia watu kufanya marketing? Kama umesomea uhasibu, unahisi watu wangapi wako mtaani kule ambao hawana wahasibu na wangetamani kufanyiwa hesabu zao? Sasa wewe unataka mtu atakayekulipa moja kwa moja, na dunia haifanyi kazi kwa mtindo huo. Dunia inafanya kazi kwa mtindo wa kuona kwanza thamani yako, then watu ndio wakupe kazi. Kwa mara nyingine, badala ya kutaka watu wakulipe, jiulize kwanza, kuna kazi gani ambayo mimi naweza kuifanya leo nikawaonyesha watu uwezo wangu ili waanze kunipa baada ya muda. Na hiyo itakusaidia sana kuwa na uelewa mkubwa kile unachokifanya, lakini kuweza kuingia moja kwa moja kwenye biashara unayofanya. Ndio maana huwa nasisitiza sana, ukipata nafasi ya kuvolunteer, nenda ukafanye kuvolunteer. Najua kuna watu wengi sana wanakuambia, oh, wanalalamika sio wanatulipa hela kidogo. I'm telling you, unapoenda kuvolunteer usiangalie fedha. Nenda ka volunteer sehemu ambayo unatamani kujifunza aina hiyo ya biashara. Nenda kajifunza wanafanya biashara, nenda kajifunza siri za hizo biashara, na kajifunza kila kitu ambacho kitakufanya kuwa bora. Ukiwa na jicho la kuangalia kwamba unataka kuwa bora hapo, lakini baadaye utafanya kitu chako ambacho utakuwa umejifunza kutoka hapo. Na hiyo ndio sehemu ya kwenda kuvolunteer for free. Sasa kama uko nyumbani unatafuta kazi, umekaa nyumbani kwa zaidi ya miaka 3 na watu wanakwambia wewe ndio kavolunteer hata kama hawakulipi, wewe shida yako ni nini? Kwa sababu ukiwa na lengo la kwamba unataka uvolunteer wakulipi pesa, hapo ndipo tatizo linapoanzia. Nenda ka volunteer kama una uwezo. Ukifanya kazi kwa miezi 3 mpaka miezi 6, tayari utakuwa umeshawapa sababu ya kukuweka kwenye payroll kama kweli una uwezo huo. Sasa shida ni kwamba watu wengi unakuta hawana uwezo na hawajiamini, ndio maana wanataka waende sehemu ambayo wataajiriwa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama una uwezo wako, umesomea kitu na hauna cha kufanya, tafuta sehemu ambayo kuna vitu ambavyo unatamani ujifunze na uwe bora. Nenda ka volunteer kwenye hiyo sehemu, kwa sababu itakusaidia kuweza kuwa bora, lakini pia utajifunza aina ya biashara kwa ajili ya maendeleo yako ya baadaye. Narudia tena, kwenye kuvolunteer tusiangalie fedha, kwa sababu tayari uko nyumbani na huna kitu unachokifanya. Nenda ka volunteer sehemu ambayo utajifunza zaidi, utapata exposure, utapata kujua kazi na siri za hiyo kazi, ili baadaye ukiwa unaangalia kuja kufanya jambo lako. Na hata kama unataka kujiajiri mwenyewe, njia ni hiyo hiyo. Badala ya kutafuta watu wakulipe moja kwa moja, tafuta watu ambao watakupa nafasi ya kuwasaidia kutatua changamoto zao ili wakupe ushuhuda. Hata kama unafanya kazi for free ama unafanya kazi kwa ujira kidogo sana, cha muhimu ufanye kazi, watu wapate matokeo, na ushuhuda ndio utautumia wewe kuweza kufanya marketing na kupata wateja zaidi. Kwa hiyo uwe kwenye marketing, uwe kwenye kuandika matangazo, uwe ni kwenye afya, uwe ni kwenye personal training, kwenye mazoezi, chochote kile ambacho uko nacho, jitahidi kutafuta watu watakaowasaidia kupata matokeo for free. Baada ya hapo, tumia shuhuda as testimonies ambazo ndizo zitakuwa sehemu ya wewe kujitangaza na kuweza kupata kazi nyingi zaidi. Kuna jambo hili jingine ambalo ni la muhimu sana, ningependa ujifunze na litakusaidia sana kwenye career yako, kwenye profession uliyosomea, kwenye ujuzi ambao uko nao, kwenye utaalamu wako. Kuna huo utaalamu na hiyo career around hicho kitu, lakini kuna kitu cha muhimu sana ambacho watu wengi huwa hawakioni, na pengine unahitaji macho, jicho la tatu kuweza kuelewa hiki. Kuna biashara ya utaalamu kwenye career yako, kuna biashara ya utaalamu kwenye profession uliyosomea, kuna biashara ya utaalamu kwenye ujuzi wako. Kwa hiyo badala tu ya kubaki na kwenye hiyo career na kuangalia huo ujuzi wako na kuangalia kila kitu, jifunze kuwa na jicho la kuelewa kwamba kwenye career yako, kwenye degree ulikosoma, kwenye eneo lako kuna biashara kubwa iko maeneo hayo. Na ni muhimu sana ukaelewa, kwa sababu pesa nyingi haziko kwenye wewe kufanya kazi. Pesa nyingi haziko kwenye career. Pesa nyingi haziko kwenye profession. Pesa nyingi ziko kwenye biashara. Na nikisema biashara, maana yake ni kufanya kazi watu wakikulipa wewe moja kwa moja, sio akimlipa bosi wako. Kwa hiyo unaweza ukafungua agency yako, unaweza ukafungua kampuni yako, fungua consultants ili uanze kutoza watu fedha kwa kuuza utaalamu wako. Jifunze, andika vitabu, tengeneza kozi, tengeneza coaching program, tengeneza mentorship program. Hivi ndivyo vitu ambavyo tunawasaidia wataalamu wengi, professionals wengi ambao kwenye makampuni mbalimbali, lakini pia wafanyakazi ambao wako serikalini as professionals.
Kuweza kubadilisha maarifa yao kuwa vitu vya thamani ambavyo vinauzika. Na hii inakuwa vizuri sana ukitengeneza na personal brand mtandaoni, ili watu wakuone wewe kama ni mtaalam na authority kwenye hilo eneo. Na hiki ndicho kitu ambacho tunaofa kwa watu wengi. If you are one of them na ungependa kuweza kutumia maarifa yako kuyabadilisha ili uweze kuyauza kwa jina lako kwa kutumia brand yako mtandaoni, ni kitu ambacho nakifanya vizuri sana na watu wengi sana tunawabadilishia maisha yao, kwa sababu unatoka kutegemea mwajiri na kuanza kufanya kitu kwa jina lako. Na jambo la mwisho ambalo litakusaidia sana kuweza kubadilisha degree na maarifa yako kuwa pesa ni ule ukweli kwamba mtu yeyote anayetaka kuingiza fedha kwenye dunia hii lazima ajifunze huu ukweli mchungu kwamba ni lazima ujifunze sanaa ya kuuza. Ni lazima ujifunze sanaa ya kuwashawishi watu kwenye jambo lako. Hata kama una idea pekee, haitoshi watu kukusikiliza na watu kuwa sehemu ya hiyo idea. Ni lazima watu wanunue idea yako. Kwa hiyo jifunze kuuza, kwa sababu ujuzi wa kuuza utakusaidia kuweza kutransform, kuweza kubadilisha maarifa yoyote yale kuwa fedha. Kwa hiyo ujuzi wa kuuza utakusaidia kuweza kutransform ama kubadilisha degree yako, ujuzi wako, maarifa yako kuweza kuwa fedha. Kujifunza elimu pekee, maarifa pekee, bila kujua utaenda kuyauza wapi, bila kuenda kujua namna utakavyokuja kubadilisha kuwa fedha, ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo nikutie tu moyo na nikukumbushe kwamba chochote unachokifanya, kumbuka kujifunza ujuzi wa kuuza, kwa sababu ni ujuzi wa muhimu na wa lazima kwenye chochote unachokifanya. Na labda tu niseme kwamba inawezekana wewe ni mtaalamu, umesomea professional fulani, una ujuzi fulani, ni mzuri sana kwenye kufanya eneo fulani, lakini bado unasumbuka kuyabadilisha haya maarifa na kuweza kuyauza kwa jina lako. Tuna programs ambazo unaweza ukabenefit na zitakusaidia sana kuweza kutransform maisha yako na kuweza kuwa na kasi kwenye kuuza kile unachokifanya. Ukitaka kujiunga na program zetu, tazama maelekezo yapo kwenye description ya video.